Kikosi special cha majasusi wa Kenya almaarufu kama DCI Special Service Unit kimevunjwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Gabono baada ya mfululizo wa vidole vya lawama kikituhumiwa kushiriki kuwapoteza Wakenya wengi kwa njia isiyoeleweka. Baada ya mkuu wa jeshi la polisi Kenya kukivunja kikosi hiki ambacho kilianzishwa mwaka wa 1999 kwa lengo la kupambana na usafirishaji wa silaha, wizi na dawa za kulevya, ameamuru maafisa waliokuwa wanahudumu katika kikosi hicho kurudi katika makao makuu ya DCI yaliyopo barabara ya Kiambu Road jijini Nairobi. Haya yanajiri siku moja baada ya Rais William Ruto kumteua Amin Mohamed kama mkurugenzi mkuu wa majasusi nchini baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa akiishikilia nafasi hiyo, ikiwa ni takribani miezi mitatu toka kutoweka kwa njia za kutatanisha kwa raia watatu wenye asili ya India.
Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka 5 ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda. Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. That is the history we want to forget. Let our competitors not remind us of the many things they did against this country. We have also a plan on how to secure this country so that we avoid the shame of Kenyans killed through extrajudicial killings and put in Yala River and other rivers. We're going to secure this country going into the future. So I want to promise the people of Kenya that Kenya is on sound footing and we have a plan that will take this country into the future.
Nikiripotia Ayo TV kutoka jiji kuu la Nairobi, langu jina ni Ronald Sang.